Kuongeza mahusiano yetu au kuongeza thamani yetu kwa Mungu, kasema ni eneo la utumishi. Bwana asifiwe. Mtumishi ni mtu gani? Sababu tulisema utumishi ni moja ya vitu vinavyoongeza thamani ya mtu mbele za Mungu. Mtumishi ni mtu gani? Mtumishi ni mtu aliyetengwa na Bwana wake na kupewa wajibu maalum ili aishi katika hayo na kuyafanya hayo siku zote za maisha yake. Sawa sawa na ile Tito 1:1. Huyu ni Paulo mtumwa au mtumishi wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu na ujuzi wa kweli ile iletayo utauwa. Paulo anajiita yeye ni mtumishi au mtumwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa eneo la utumishi ni eneo nyeti sana ambalo linaongeza thamani ya mtu na kutunza nafasi ya mtu mbele za Mungu. Kadiri unavyotumika unaongeza thamani yako. Kadiri unavyotumika unatunza nafasi yako mbele za Mungu. Lakini leo tutaangalia utumishi kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mtumishi wa Mungu anatakiwa afanye urafiki na Roho Mtakatifu. Hatuwezi kumtumikia Mungu kama hatuna urafiki na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ni vizuri afanye urafiki na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kutenda mapenzi ya Bwana wetu, kwa kuwa yeye anakaa ndani yetu. Pamoja na kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia mambo mengi, lakini pia huyo Roho Mtakatifu ni uwezo wa kimungu unaotupatia faida nyingi. Ziko faida nyingi ambazo tunazipata kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatusaidia mambo mengi sana. Kumbe tunapotumika mbele za Mungu, tunapaswa kufanya urafiki na Roho Mtakatifu ili utumishi wetu uwe na tija mbele za Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye anayajua mapenzi ya Mungu ni yapi, anaijua nia ya Mungu, anajua moyo wa Mungu. Utumishi wa kumtumikia Mungu, refari katika utumishi huo ni Roho Mtakatifu. Anaweza akakupigia kipenga wakati wowote, lakini pia anaweza kukuambia jambo la kufanya wakati wowote. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa sisi kama vijana na watumishi wa Mungu tuliookoka, ili tumtumikie Mungu vizuri na nafasi yetu iendelee kubaki pale pale mbele za Mungu na thamani yetu iendelee kupanda juu, lazima tuhakikishe ya kwamba Roho Mtakatifu anakuwa ni rafiki yetu katika utumishi. Rafiki ni mtu ambaye unaweza ukamshirikisha mambo karibu yote, hakuna jambo unaweza ukamzuia kwa sababu ni rafiki. Kwa tunapofika kwenye eneo la kumtumikia Mungu, tunamfanya Roho Mtakatifu kuwa rafiki yetu. Bwana asifiwe. Kama tuko pamoja tuseme amina iliyoshiba. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia mambo mengi, tunapata faida nyingi sana tunapotumika na Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza au faida ya kwanza, Roho Mtakatifu unapotumika pamoja naye, maandiko yanasema anakugeuza na unakuwa mtu mwingine katika utumishi wako. Roho Mtakatifu anakugeuza, unakuwa mtu mwingine katika utumishi wako. Na ndio maana utagundua wengi wanaotumika pamoja na Roho Mtakatifu hawakaririki, hawawi na huduma ya kuzoeleka, kwa sababu mara zote Roho Mtakatifu huwa anajifunua kwa upya ndani yao. Kwa hiyo unapomfanya Roho Mtakatifu kuwa rafiki yako katika utumishi, maandiko yanasema kazi yake ni kwamba hautazoeleka, atakugeuza na atakufanya kuwa mtu mwingine. So watu waliokujua kwa sura hii, wakati mwingine hawatakujua kwa sura hiyo tena, kwa sababu unafanya utumishi pamoja na Roho Mtakatifu. Na kazi ya Roho Mtakatifu ni kuhakikisha ya kwamba analeta ile ladha ya ule utumishi, na hata wewe unayetumika hauwezi ukachoka. Kwa hiyo maandiko yanasema Roho Mtakatifu anakugeuza kuwa mtu mwingine. Samueli wa kwanza 10 mstari wa 6, na Roho ya Bwana itakuijilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Tarudia tena, na Roho ya Bwana itakuijilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Kwa hiyo Roho wa Bwana anapokuijilia au anapokuwa pamoja na wewe katika utumishi, maandiko yanasema hivi, atakugeuza, utakuwa mtu mwingine, utakuwa mtu mwingine. Wapendwa, hakuna utumishi mzuri kama utumishi ambao mtu anatumika akiwa na Roho Mtakatifu. Jamani, utumishi unaoweza kuongeza thamani ya mtumishi na unaoweza kumsaidia mtumishi kufika kwenye eneo fulani la kimungu ni utumishi.
Ambao umefungamanishwa na Roho Mtakatifu, yaani kwa maana ya kwamba hauwezi kutumika pasipo maelekezo au uhusika wa Roho Mtakatifu. Jamani, amina. Huyu Roho Mtakatifu kazi yake analeta ladha katika utumishi wako na anakufanya kuwa mtu wa tofauti. Roho Mtakatifu anakufanya kuwa mtu wa tofauti unapotumika. Hautatumika katika hali ya mazoea, hautatumika katika hali ya kawaida, hautatumika katika hali inayojulikana na watu katika hali ya kawaida. Hapana. Maandiko yanasema atakugeuza, utakuwa mtu mwingine. Roho Mtakatifu. Na ngoja niwaambie hapo watumishi wa Mungu, tuna kazi kubwa ya kuhakikisha ya kwamba tunatumika pamoja na Roho Mtakatifu. Kwa sababu unaweza ukatumika pamoja na dini, unaweza ukatumika pamoja na mchungaji, unaweza ukatumika pamoja na kundi lote, kanisa zima, lakini wakati huo huo usitumike na Roho Mtakatifu. Unapotumika na Roho Mtakatifu utaona vitu vinabadilika. Nimesema hautatumika katika hali ya kawaida. Roho Mtakatifu ataleta ladha katika utumishi wako. Jamani, amina. Hautatumika kwa kukaririka. Roho Mtakatifu atakuendesha, maana yake atakuwa ni kiongozi wako. Hautayafanya tu yale uliyoyafanya mwaka jana, mwaka huu atakuja na jambo jingine. Biblia inasema atakugeuza. Sio wewe utajigeuza, bali yeye atakugeuza kuwa mtu mwingine. The Holy Spirit will turn you to another person. Utakuwa mtu mwingine. Walikuwa wanakujua huyu ni fulani, ndivyo anavyokuwa, ndivyo anavyoongea, huyu ndivyo alivyo. Lakini wakati mwingine Roho Mtakatifu anakuja na sura nyingine. Jamani, amina. Atakugeuza, utakuwa mtu mwingine. I say, tusikubali kutumika katika hali ya kuzoeleka. Tusikubali kutumika katika hali ya kuzoeleka. Usikubali kufanya huduma katika hali ya kuzoeleka. Kama we ni mwana maombi, usikubali kuomba katika hali ya kuzoeleka, ukaomba vile vile. Maandiko anasema Roho Mtakatifu atakugeuza, utakuwa muombaji wa aina ya tofauti. Haleluya! Kama walijua namna yako ya kuomba jana ulivyoomba, juzi ulivyoomba, oh, leo Roho Mtakatifu anakuja kwa ujio mpya, anakugeuza, unakuwa muombaji mwingine. Sio muombaji kama wa jana, walimzoea wa jana, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu atamleta muombaji mwingine, atakugeuza wewe, utakuwa muombaji mwingine, sio yule waliyemzoea na kumsikia. Jamani, amina. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kama wewe ni mwimbaji, atakugeuza, utakuwa mtu mwingine, maana utakuwa mwimbaji mwingine. Hawatakaa wazizoee nyimbo zako. Ni kweli kila mmoja ametunga nyimbo na maneno hayo hayo ambayo wewe unayaimba, lakini ya kwako, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko juu yako na umemkaribisha katika maisha yako, unasema Baba, ninaposimama ninahitaji ujidhihirishe. Baba, ninaposimama nahitaji mkono wako. Baba, ninaposimama nahitaji wingu lako. Sikia, utakaposimama mbingu zitashuka. Bwana atageuza nyimbo zako, zitakuwa nyimbo za tofauti, maana utaimba kwa namna ya Roho Mtakatifu. Anaimba kwa Roho hawezi kuzoeleka, anaimba kwa Roho hawezi kukaririka, anaimba kwa Roho hawezi kuwa wa kawaida. Tukitaka mambo yasiwe ya kawaida, tumruhusu Roho Mtakatifu atugeuze tuwe watu wa tofauti. Watu wamekuona wa kawaida, hata hivyo wamekuzoea. Sikia, ukimkaribisha Roho Mtakatifu ndani yako hawatakuzoea. Bwana sifiwe. Kuna waimbaji hivi, hujawahi kusikia kuna mtu limejaa Roho Mtakatifu, limempa nafasi, anakaribishwa tu fulani, karibu uombe kwa ajili ya matoleo. Likianza kuomba unasikia mbingu zinaachia. Hujawahi ona? Yaani likianza tu kuomba panakuwa kimya, sauti yake inapenya, anga linakamatwa, utisho. Sio mtu wa kawaida. Kuna mtu akiomba ni kawaida, lakini kuna mtu akiomba kwa sababu ya yale mafuta, mazingira yanabadilika, anga linatulia, dhoruba inatulia.
Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ametamka maneno kama uliyoyatamka, lakini siri yamevuviwa, yamepata kibali. Daudi anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Manake hata wakati mwingine maombi yetu yanatakiwa yapate kibali machoni pa Bwana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakugeuza, unakuwa mtu mwingine. Jamani, Biblia hii moja, kitabu kimoja, mstari mmoja, wanasoma watu 10, lakini unaanza kugundua tofauti. Kuna mtu mstari huo huo amejiachilia kwa Roho Mtakatifu, hauwi mstari wa kawaida, na mpaka watu wanashangaa imekuwaje, kwani yeye amesoma wapi? Maandiko anasema na Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. The Holy Spirit will turn you to another person. The Holy Spirit, Roho Mtakatifu atakugeuza, utakuwa mtu mwingine. Walikuwa wanakujua kama Mama Farida anayechoma mandazi. Roho Mtakatifu akiwa juu yako anakugeuza kutoka Mama Farida anayechoma mandazi kwenda Mama Farida anayehubiri Injili, kutoka Mama Farida anayeuza nyanya kwenda Mama Farida anayewaleta watu kwa Yesu, kutoka Mama Farida anayeonekana amechoka kwenda Mama Farida anayeshusha utukufu wa Bwana. The Holy Spirit. Na ndio maana ni vizuri kutumika katika uangalizi na maelekezo ya Roho Mtakatifu. Anayepandisha thamani yako sio wewe kama wewe. Thamani yako inapanda endapo unatembea kwenye maelekezo ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamebadilishwa mfumo wao waliopewa na Roho Mtakatifu, wakabadilishwa na mazingira. Mtu anaenda studio na mfumo wake fulani wa uimbaji ambao Bwana ameachilia ndani yake, akifika kule producer anambadilisha. Unashangaa unatoka kwenye mfumo wako ulivyoitwa, anaanza kuambia hivi hautauza, hebu tengeneza hivi. Unaanza kuchukua idea ya kwake. Usikubali mtu akuwekee cha kwake, wacha Roho Mtakatifu akuwekee cha kwake. Chochea kilichomo ndani yako. Jamani, amina. Chochea kilichomo ndani yako, ndio kazi tuliyopewa. Timotheo anamwambia ichochee karama iliyoko ndani yako, chochea, maana ulishapewa tayari. Hakuna kingine unachopewa kipya leo, kuna kitu ulishapewa cha msingi, chochea. Wacha Roho Mtakatifu akutumie kupitia hicho, alafu ujiamini. Si lazima mpaka uimbe kama wao. Imba kwa namna ambavyo Bwana ameachilia neema juu yako. Fanya huduma kwa namna hiyo. Usilazimishe kuhubiri kama wao, hapana. Wewe ulishapewa kitu. Kila mmoja ana cha kwake. Huwa anasema mara zote, mtu anapoitwa na Mungu, Mungu anampa kitu. Nyosha mkono wako juu kama unanisikia vizuri. Pigie Yesu makofi. Mara zote Mungu anapomuita mtu huwa anampa kitu. Mungu hajawahi kumuita mtu asimpe kitu. Mungu alipomuita Musa alimpa fimbo. Na unaweza ukaidharau fimbo. Kuna changamoto zingine zinaweza zikatokea ukaiona hii fimbo haiwezi kunisaidia. Usije dharau ulichopewa na Bwana. Kinaweza kikaonekana ni kidogo, lakini ndani ya hicho ulichopewa na Bwana kimebeba uwezo wa kukuvusha, kimebeba uwezo wa kupeleka hatua nyingine. Na ndio maana Musa alipoenda kwa Bwana, alipokuwa anaangalia majaribu, Bwana alimwambia hakuna unachotafuta tena kwangu, nilishakupa kila kitu. Alimuuliza swali, una nini? Maana kile fimbo alipewa na Bwana, na Bwana alijua katika hii fimbo miujiza itatokea, katika hii fimbo mahitaji yako yote yatapatikana. Usidharau alichokupa Bwana. Watumishi wa Mungu tulioitwa kwenye kizazi hiki, ngoja niwaambie hivi, ulishapakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Narudia tena, ulishapakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Nasema hivi, hakuna mafuta mengine unayoyasubiria. Ulishapakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Huduma ulishapewa. Hata akija mtu kutoka mbali, Atathibitisha tu kilichomo ndani yako, lakini sio kwamba anakuletea kitu kipya. You are already given. Maandiko yanasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Maadamu ulishampokea Yesu, tayari ulishageuzwa, umefanywa kuwa mtu mwingine, umepewa uwezo. Manake Bwana amekupa kitu cha kufanya. Amini ulichopewa na Bwana. Weka tu uhusiano wa karibu na Roho Mtakatifu juu ya hicho ulichopewa. Watu wanaweza kuja kwamba umepewa kidogo, na mara zote unakuta mtu hawezi kuamini alichopewa, anaanza kutamani vya watu wengine. Nasema kama ningepewa kama fulani. Hapana, usitamani vya wengine, chochea ulichopewa. Mpe Roho Mtakatifu nafasi juu ya hicho ulichopewa. Analo jambo la ziada kwenye hicho hicho ulichopewa, hicho hicho ulichopewa. Leo hata aje mhubiri gani niwekee mkono, sitapokea kitu kipya. Hakuna kipya kwamba nitapokea. Hapana, kinachofanyika tunapowekewa mikono huwa tunachochea, kinachochewa. Kuna moto wa kuchochea, lakini kitu hakiko nje, kitu kiko ndani, ulishawekewa ndani yako. Sasa faida ya Roho Mtakatifu nimesema hivi, unapokuwa naye na kufanya urafiki naye katika huduma, anachokifanya anakugeuza kuwa mtu mwingine. Maana yake ile huduma haitakuwa ya kuzoeleka na ya kawaida. Kila siku atakuja kwa upya, atakuja kwa upya, atakuja kwa upya, atakuja kwa upya, kila siku. Je, una habari kuna waimbaji anasimama tu kuimba, pepo zinatoka. Wapo duniani wanasimama tu kuimba, magonjwa yanaachia watu, vipofu wanafunguliwa. Only singing a song, ni wimbo tu. Kufanya urafiki na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayepandisha thamani ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Usikubali kuwa wa kawaida. Januari kawaida, Februari kawaida, mpaka Disemba kawaida. Usikubali. Ulivyokuwa mwaka jana usiendelee kuwa hivyo. Nilivyokuwa mwaka juzi nisiendelee kuwa hivyo. Roho Mtakatifu afanye mabadiliko. Usimtolee Mungu kawaida kwamba mimi huwa nimezoea, huwa natoaga hivi, huwa naishia kiwango hiki. Hapana, usimwekee Mungu mipaka, mruhusu Roho Mtakatifu. Kuna wakati atakuja kwako, atakwambia uza nyumba yako. Kuna wakati atakwambia usiuze, fanya hivi. Kuna wakati hatohitaji fedha, atahitaji muda wako. Kuna wakati hatohitaji muda wako, atahitaji nguvu zako. Na ndio maana usije ukakariri utumishi ukasema kwa kuwa nimeshatoa sipaswi kutumia muda wangu tena kwake. Hapana. Kuna wakati Mungu anataka muda wako na anataka na nguvu zako, anataka na fedha yako. Mpe nafasi. Nyosha mkono juu kama tuko pamoja. Mpe Yesu makofi mazuri. Ndio Samueli wa kwanza 16 anasema Roho wa Bwana atakuijilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Nani anatamani kuwa mtu mwingine? Nani anatamani kuwa mtu mwingine? Unapoingia kwenye maombi uwe mtu mwingine. Unapoenda kutoa uwe mtu mwingine. Unapo Unapopanda kwenye stage kuimba, uwe mtu mwingine. Haleluya! Mtu mwingine, a new person. Sema kwa sauti, sitaki kuzoeleka. Nakataa kuzoeleka. Kuna mtu hajasema. Sema nakataa kuzoeleka. Nakataa kuwa wa kawaida. Nakataa kuwa vile vile. Na ndio maana Mkristo lazima awe ni mtu anayekua, awe ni mtu anayeongezeka. Usibaki pale pale. Maandiko yanasema utukufu hata utukufu, from glory to glory, hatua kwa hatua. Mungu anapokuwa ndani yako, maana yake ameruhusu mabadiliko yafanyike kwako. Hautakuwa wa kawaida. Waliokuona ukiwa umechakaa watashangaa Bwana amekubadilisha. Watasema ni mtu mwingine, kweli hawajakosea, wewe umebadilishwa, umekuwa mtu mwingine. Haleluya! Umekuwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Nasema amina. Roho Mtakatifu mambo yake hayazoeleki. Anapoingia ndani yako anabadilisha mambo. Anabadilisha mambo. Kichwa chini, miguu juu. Kama ulikuwa umekataliwa, Roho Mtakatifu anabadilisha mambo. Anaondoa kukataliwa, analeta kibali. Kila sehemu unapata kibali kwa sababu amekubadilisha, umekuwa mtu mwingine. Maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Everything is new in your life. Kila kitu kinabadilika. Nguo zako mpya, chakula chako kipya, mavazi yako mapya, viatu vyako vipya, wigi lako jipya, uso wako mpya. Haleluya! Mpaka na sauti yako mpya. Ulikuwa unaongea sauti imechoka choka. Oh, maandiko yanasema Roho wa Bwana atakuijilia kwa nguvu, nawe utakuwa mtu mwingine. Ile sauti iliyochoka itaondoka. Watu wanashangaa, unakuwa na sauti yenye manukato. Sema amina kama tupo pamoja. Anakugeuza. Haleluya. Mwambie rafiki yako usitoke ndani ya Yesu. Kaa humu humu kwa Yesu, maana mambo yatabadilika. Wanaokuona wa kawaida watashangaa, wewe sio wa kawaida, maana kila siku Bwana atakuchukua kutoka utukufu hata utukufu. Waliokuwa wamekudharau watashangaa, wanakuheshimu bila kujua, wanakusalimia bila kujua, wanakuita bosi bila kujua, wanashangaa mambo yamefanyeje. Hey, wanajiuliza alienda kwa mganga? Hapana. Amesaidiwa na mjomba? Hapana. Imekuwa kwaje? Hapana. Au ni dada yake? Hawajui kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amekugeuza, umekuwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Nikutie moyo mtumishi wa Mungu unayemtumikia kwa uimbaji, utoaji, maombi na huduma zote zile ambazo ameweka ndani yako, usichoke, kaza mwendo. Roho Mtakatifu atakugeuza, utakuwa mtu mwingine. Wanaotaka kuwa mtu mwingine, nyosha mikono juu. Ambao wanasema mimi nibaki hapa hapa, wao wenyewe washushe. Lakini wale wanaosema sitaki kuwa hapa, nataka kuwa mtu mwingine. Unajua kwa nini mtu mwingine? Mtu mwingine anavutia, mtu mwingine anapendeza, yule yule anachosha. Watu wameshamwangalia, wamemzoea, wanataka waone Hujawahi ona? Akitokeza tu mgeni hapa kanisani ambaye hazoeleki, kila mmoja anamwangalia macho. Awe mtoto, awe mzee, kila mmoja. Maana sura ya fulana ya fulani ilishazoeleka. Ila akitokea mpya tu hivi pip, maana hajamzoea. Kumbe ukiwa mtu mwingine watu watakuwa wakuzoei. Jambo la pili, Roho Mtakatifu anakufanya uzaliwe na Mungu kiroho. Hey. Roho Mtakatifu anakufanya uzaliwe na Mungu kiroho. Kwa maana kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kilichozaliwa na roho ni roho. Kwa kuwa yeye ni roho, halafu anakufanya wewe uzaliwe na Mungu kiroho. Yohana 3:5-6. Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Mwili hauwezi ukazaa roho. Mwili hauwezi ukazaa roho. Mwili unazaa mwili. Na ndio maana Yesu alisema hivi, kilichozaliwa na mwili ni nini? Tuseme ni nini? Na kilichozaliwa na roho ni nini? Yaani roho haiwezi kazaa mwili. Roho inazaa roho. Mwili unazaa mwili. Alivitenganisha kabisa. Kwa hiyo mtu wa rohoni lazima aishi rohoni, na mtu wa mwilini ataishi mwilini. Sasa ukiwa na Roho Mtakatifu katika utumishi, Roho Mtakatifu anapandisha thamani yako mbele za Mungu, lakini anahakikisha unazaliwa kiroho. Na huo ndio uzao wa Mungu. Uzao ambao Mungu anauzaa ni ule uzao wa rohoni. Yesu akamwambia yule mwanamke Msamaria kwamba Baba anawatafuta watu, hajawapata bado, anawatafuta watu watakaokaa rohoni, kwa sababu yeye ni roho. Na hawa watu walio rohoni, hawa ndio wanaopaswa kuniabudu au kumwabudu Baba, kwa sababu Baba anawatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Anawatafuta, hajawapata. Haya ndiyo maneno ambayo Yesu aliongea na huyu mwanamke katika Yohana ile sura ya 4. Anasema Baba anawatafuta wale watakaomwabudu katika roho na kweli. Sasa mtu aliyezaliwa katika roho, maana yake amekubali kuzaliwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayemzaa mtu kiroho. Narudia tena, Roho Mtakatifu ndiye anayemzaa mtu kiroho, na Baba anawatafuta watu waliozaliwa na Roho Mtakatifu. Maana yake huo ni uzao wa rohoni, watu ambao maisha yao hayategemei system ya ulimwengu, watu ambao maisha yao yako rohoni 100%, sio 99. Kwa sababu Mungu anataka mambo ya rohoni ndio yaendeshe mambo ya duniani. Nasema hivi, Mungu anategemea kuona mamlaka yake ya kiroho ndiyo inayoshika atama au utawala duniani. Alisema hivi, ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi?
Kama uko mbinguni. Na akasema hivi, lolote mtakalolifunga wapi duniani na mbinguni limefanyaje? Limefungwa. Lolote mtakalolifunga wapi duniani na mbinguni limefanyaje? Limefungwa. Maana yake mamlaka ya mbingu ndiyo inayoamua duniani na mbinguni. Sasa unapata picha, mtu asipozaliwa upya na Roho Mtakatifu hawezi kuyajua mambo ya rohoni, kwa sababu yeye yuko mwilini. Kinacholeta ufahamu wa mambo ya rohoni ni mpaka Roho Mtakatifu amzae mtu. Yaani huwezi ukayatambua mambo ya rohoni kama uko mwilini. Lazima uzaliwe katika roho ndipo uyatambue mambo ya rohoni. Na ndio maana kuna watu wengi hawayajui mambo ya rohoni, kwa sababu maandiko yanasema mambo haya hayatambuliki kwa jinsi ya mwili. Na anasema nia ya mwili ni mauti, lakini nia ya roho ni uzima wa milele, ni uzima na amani. Nia ya roho. Kwa hiyo mawazo ya Roho Mtakatifu huwezi ukayajua kama haujazaliwa na Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana katika huduma ya Bwana Yesu, wakati Yesu Kristo anaondoka, aliwaambia wanafunzi, ninajua mna mistari mingi ya kuweza kuhubiri, najua mmeshajipatia uzoefu mzuri sana, maana mmekaa pamoja na mimi na nasikia mnawaka moto ndani yenu, mnatamani kwenda kushuhudia, mnatamani kwenda kufanya huduma. Lakini aliwaambia hivi, hamtaweza kuyafanya mambo ya rohoni kabla Roho Mtakatifu hajawa juu yenu, kwa sababu anayetoa ridhaa na ruhusa ya mtu yoyote duniani kufanya mambo ya rohoni ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akawatia mikono, maana akawawekea mikono ile siku ya Pentekoste. Hiyo siku ndio walipata kibali cha kuanza kufanya mambo ya rohoni. Nisikie vizuri. Tangu ile siku ndipo walianza kutembea na kuanza kufanya kazi ya Mungu. Nani anayetoa ridhaa ya utendaji wa kazi ya Mungu? Ni Roho Mtakatifu, sio mchungaji, sio mtume, sio askofu. Anayejua mapenzi ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Na Mungu anataka amtumie mtu yoyote, lakini kigezo apokee ujazo wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana ukitumika bila Roho Mtakatifu, utumishi unakuwa mwiba, unakuwa mzigo. Ukitoa bila Roho Mtakatifu utakwazika. Yaani utashangaa Roho Mtakatifu, utashangaa unatoa, umemsaidia mtu, alafu yule mtu ndo anakuwa kusema vibaya kabisa na ulimsaidia. Kama ukufanya katika Roho, maana yake ile huduma haitaendelea, kwa sababu malipo ambayo umeyapokea sio yale uliyoyategemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndicho baba alikuwa anafundisha jana hapa kwamba mpaka upate ufunuo juu ya kile unachokifanya. Maana ufunuo hautokani na akili za kibinadamu. Paulo anasema kwamba injili yangu haikuwa kwa akili na hekima za kibinadamu, bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye aliyemfyatua Paulo. Kwa hiyo hakuwa na injili ya ushawishi ili apendwe na watu, ila alikuwa anavuviwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa Roho Mtakatifu anakufanya uzaliwe kiroho. Mtu aliyezaliwa kiroho anaweza kuisikia sauti ya Mungu na akaijua. Anaweza kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya mwili. Anaweza kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya watu, kwa sababu amezaliwa upya katika ulimwengu wa roho.
Amina. Jambo jingine, Roho Mtakatifu analeta nguvu za Mungu kwetu. Roho Mtakatifu analeta nguvu za Mungu kwetu. Nguvu za Mungu kwetu. Jamani, kuna utofauti kati ya nguvu zangu na nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna utofauti kati ya nguvu zako na nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna utofauti kati ya nguvu zetu na nguvu za Roho Mtakatifu. Ni hivi, nguvu zangu haziwezi kulingana au kufanana na nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu zinajitegemea. Narudia tena, nguvu za Roho Mtakatifu ni tofauti na nguvu za kibinadamu, kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu. Sasa huwezi ukalinganisha nguvu ya Mungu na nguvu ya mwanadamu. Nguvu ya mwanadamu ina mipaka. Sisi wanadamu wote nguvu zetu zina mipaka, lakini nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ndiyo nguvu ya Mungu haina mipaka. Inaenda zaidi ya ubinadamu, inaenda zaidi ya ukawaida. Inamaanisha nini? Kumbe Roho Mtakatifu anapokuwa pamoja na sisi, kazi yake ni kuleta nguvu za Mungu. Yaani hautafanya mambo kwa nguvu zako, lakini unafanya mambo kwa nguvu za Mungu. Jamani, kuna tofauti kati ya mtu anayefanya mambo kwa nguvu zake na yule anayefanya mambo kwa nguvu za Mungu. Kuna tofauti. Anayefanya kwa nguvu zake anaangalia alivyo navyo, anaangalia vitu vya kwake, anaangalia uwezo wa kwake, lakini anayefanya mambo kwa nguvu za Mungu, hawa ndio watu wanaoshangaza ulimwengu, kwa sababu kuna wakati wanaamua kufanya jambo na wanamwambia Bwana, hili mimi siwezi, ninataka ulifanye wewe. Na Bwana akifanya, kila mmoja atajua ni Bwana amefanya. Maana walisema hawa wote hawakusoma, lakini walikuwa pamoja na Yesu. Walisema hawa wakina Petro hawakwenda shule yoyote, lakini walikuwa pamoja na Yesu. Anayefanya kwa nguvu za Roho Mtakatifu, hata ulimwengu utajua.
Hallelujah.
Mungu anapoanza kukuinua, wanajua huyu ni Mungu. Na aliyeinuliwa na Mungu hawezi kushushwa na wanadamu. Kuna vitu vitatokea vya kushangaza, na kila mtu atasema mwili na damu na nyama na shule havikukufunulia hiki. Yesu akamwambia, umejibu vyema, kwa kuwa mwili na nyama havikukufunulia, bali ni Mungu, manake ni Roho wa Mungu. Tukitaka utumishi wetu uwe na ladha, chochote tunakifanya mbele za Bwana kiwe na ladha, na ulimwengu usituone sisi, ulimwengu muone Bwana. Wacha tumkabidhi Roho Mtakatifu nafasi katika maeneo yote juu ya kazi yake. Tulipokuwa tunatengeneza hapa, muda huo hakuna hata senti mfukoni. Niko na fundi alikuwa ni mshirika. Nikaanza kuhesabu Toka huku mpaka kule mwisho. Kasema tutaweka nguzo ya kwanza huku na ya mwisho tutaweka kule. Kumbuka palikuwa wazi. Akasimama akasema, mchungaji, pote hapa. Nikasema ndio. Mfukoni hakuna mia. Ninapozungumza mia namaanisha mia kama ilivyo. Tukijiangalia washirika tuliomo, hatuna kitu cha kuonekana, ila vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vinavyoonekana, bali vitu visivyoonekana vina uwezo wa kufanya vyote. Jamani, amina. Kazi ya Roho Mtakatifu analeta nguvu ya Mungu. Roho wa Bwana atafanya vitu vinavyoonesha ya kwamba hapa sio yeye, ni Mungu ndiye anayefanya. Sema amina, haleluya. Kwa hiyo nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu anazileta nguvu za Mungu. Mimi sijui zilipo, lakini yeye anajua zilipo. Yeye anajua Mungu anapatikana wapi, kwa kufanya jambo gani. Na ndio maana ukimsikiliza huyo Roho Mtakatifu utashangaa kupitia jambo la kawaida sana ambalo hata hukulifikiria, ukishalitimiza sawa sawa na maelekezo yake, inakuwa ni sababu ya wewe kuvuka kwenye eneo fulani. Ngoja nikwambie, kuna wakati unaweza ukaugua, wewe ukajua suluhisho itapatikana tu ukiwekewa mikono na ukaomba, ukasema kwa jina la Yesu toka, kwa jina, ukasoma na maandiko kabisa, ukakiri na uzima kabisa. Kumbe ukimsikia Roho Mtakatifu atakwambia sasa, ili huo ugonjwa utoke, mama nani analala njaa kule, chukua debe mbili mpelekee. Alafu yeye muda huo hakwambii kwamba ili ugonjwa utoke. Anaweza akakwambia au asikwambie. Anakuambia tuchukua mahindi debe mbili umpelekee mama fulani, umnunulie na mboga leo ale vizuri. Si ni mtumishi wake. Unajua unapowahudumia watumishi wa Mungu na Mungu anakuhudumia na wewe. Unashangaa unamaliza kupeleka. Unashangaa, sasa nilifunga siku 4. Mbona hii tatizo halikutoka? Wakati mwingine huwa hatufungi na kuomba ili matatizo yatoke. Wakati mwingine tunafunga na kuomba ili tujue sauti ya Mungu na tupate maelekezo. Kwa hiyo unaweza ukafunga na kuomba ili jambo fulani lifanyike, kumbe umefunga na kuomba ili upate maelekezo nini kifanyike. Jamani, amina. Jamani, amina. Unamwambia Baba, nataka nitoke hapa nilipo. Unaomba, nataka nitoke hapa nilipo. Nimechoka kukaa haya maisha. Nimechoka kuwa mtu wa kuombaomba. Unaomba, unaomba. Wewe unafikiri kwamba ukipata hela utatoka hapo ulipo. Kumbe kupata hela hakutakusababisha wewe utoke hapo ulipo. Kinachotakiwa pale utakapoomba, Mungu atakupa maelekezo. Yaani Mungu hakuletei hela, ila Mungu anakuletea idea. Kwa sababu akikupa ile hela, wakati mwingine kama hakuna idea ulionayo, utaendelea kumsumbua vile vile. Maana ni mbaya sana hela kuja kwako hauna idea ya kufanya. Kama unanielewa, nyosha mkono wako juu. Ni hivi. Narudia tena. Ni mbaya sana, ni sawa na bure. Pesa ikutembelee na haukuwa na mpango. Yaani haukuwa na jambo. Mchungaji, unamaanisha nini? Mbona mambo ni mengi? Kazi ya hela ni nyingi.
Simaanishi hayo matumizi unayoyafikiria. Namaanisha nini? Pesa ikikutembelea na hauna idea itakuwa ni sawa na bure. Sijui labda kwenye maelezo yangu tu ndio unapata shida, sina kwa Kiswahili kwa kuweka mle. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Pesa ikikutembelea hauna idea ni sawa na bure. Sasa Roho Mtakatifu anapokuja juu yako analeta nguvu za Mungu. Zinakuwa sio nguvu zako zinazotumika, bali ni nguvu za Mungu. Hivi unajua ya kwamba watu wanazitafuta nguvu za Mungu? Nguvu za Mungu zikiwa mlimani watu wataenda kuzitafuta. Nguvu za Mungu zikiwa porini watu wataenda kuzitafuta. Nguvu za Mungu zikiwa mjini watu wataenda kuzitafuta. Nguvu za Mungu zikiwa popote watu wataenda kuzitafuta. Watu wanatafuta nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zikikaa kwa mtoto watu watamtafuta huyo mtoto, maana ana nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zikikaa kwa mama watu watamtafuta huyo mama, maana ana nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu hazina limitation kwamba zinakaga tu kwa warefu, wafupi hamna. Yoyote akizitafuta akazipata, watu watamtafuta huyo. Na maanisha nini? Awe amesoma hajasoma, hajui Kiswahili kabisa, ni Msukuma wa ndani ndani, yaani hata Kiswahili hajui, lakini tutapanga foleni kwa huyo mtu. Kigezo, ana nguvu zinazopita kawaida, si ndio? Maana watu wamepambana na changamoto na wanatafuta namna ya kutoka kwenye changamoto na hawajapata jibu. Wakigundua una majibu yao, they will look for you. Na ndio maana Yesu Kristo alikuwa wa tofauti kabisa, kwa sababu kilichomtofautisha Yesu na watu wengine, alikuwa na nguvu za Mungu. Maandiko yanasema hivi, kwa maana twajua hakuna mtu awezaye fanya haya uyafanyayo isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. So kuna mambo watu watajua kwamba hili kibinadamu huwa haliwezekani, hili ni Mungu peke yake ndo anaweza kulifanya. Jamani, amina, haleluya. Tafuta urafiki na Roho Mtakatifu. Nitafute urafiki na Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 1:8 anasema, nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Tunapokea nguvu za kimungu. Lakini jambo la nne, Roho Mtakatifu anayafumbua mafumbo ya Mungu na kuyaweka wazi kwetu. Wakorintho wa kwanza 2:10 hadi 15. Anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Wewe utaendelea kwa muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anayafumbua mafumbo ya Mungu, anayaweka wazi kwetu. Mambo ambayo hayawezi kuelezeka kwa hali ya kibinadamu na hakuna mwanadamu anayafahamu, Roho Mtakatifu anayaweka wazi kwetu. Ndio maana kuna vitu vingine hatuwezi kuelewa maana yake mpaka pale Roho Mtakatifu anapotupatia tafsiri ya kile ambacho Mungu anakisema. Roho wa Mungu anaweza akazungumza na wewe kitu fulani, lakini kama hajakupa ufunuo juu ya kile ambacho amesema na wewe, unaweza usimuelewe. Unaweza ukahisi kwamba huyu ana mpango wa kunifilisi kabisa,